Uhusiano kati ya ukombozi na uwakili. Tunaomba. Baba, Waamuzi 13 inatuwakilishia si kisa cha Samsoni kuokoa Israeli kutoka kwa watesi wao, lakini inatuwakilishia kazi ambayo Mungu angeifanya ili apate kuokoa wana wa Israeli. Mara nyingi huwa tunaangazia kisa hiki kwamba kinakita mizizi ndani ya Samsoni, lakini kisa hiki hakihusu sana Samsoni, kinahusu jinsi ambavyo Mungu angefanya kazi yake ndani ya Samsoni ili apate kuokoa wana wa Israeli. Kisa hiki tunaona kimeanza kujengwa Waamuzi 13 fungu la 4, Biblia inasema, basi sasa jihadharini na kuomba, usinywe divai wala kileo wala usile kitu kilicho najisi, kwani tazama, utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanaume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyu atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni. Biblia inatuambia malaika wa Bwana akajifunua kwa mke wa Manoa ambaye jina lake halijatajwa. Anamwambia, utapata mimba, utamzaa si mtoto wa kike, bali utamzaa mtoto wa kiume. Anapewa masharti katika mpango wa ukombozi. Lazima tunapewa masharti namna ambavyo tunafaa tupate kuishi. Yeye mwenyewe anaambiwa asinywe pombe, asinywe kitu ambacho kimekolea ukali, na anaambiwa mtoto atakayezaliwa pia asinywe pombe, asinywe kileo kikali, wembe usiwahi kupita katika kichwa chake. Kwa sababu gani? Biblia inasema atakuwa mnadhiri, a Nazarite, na kazi yake itakuwa ni kukomboa wana wa Israeli. Maagizo haya yanapopeanwa, sijafahamu ni kwa nini visa vingi ambavyo vimesheheni ahadi kubwa vimejengwa ndani ya wanawake ambao walikuwa tasa katika Biblia. Tunaona Sara alikuwa tasa, tunaona Hana alikuwa tasa, tunaona pia wanawake wengi ambao Elizabeth alikuwa tasa. Huyu mwanamke pia mke wa Manoa alikuwa tasa, lakini wale walikuwa wanapata watoto kwa uwepesi wepesi. Tunaona ahadi kubwa hazijengwi katika mfumo wao wa kizazi. Hivyo basi, katika magumu katika maisha, magumu yoyote yale ambayo tunayapitia katika maisha, kama unapitia magumu yoyote katika maisha, umebeba pia ahadi kubwa kwa ajili ya yale magumu ambayo unayapitia katika maisha. Biblia inatuambia aliambiwa Samsoni namna ambavyo atakavyokuzwa na wazazi wake. Malaika yule akapewa maagizo. Hata hivyo, maagizo yale aliyopewa, alipompasha habari mume wake na mume wake na yeye akawa na shauku. Unajua, nyakati za zamani maneno ambayo wanawake walikuwa wanasema, hususa himaya ya Wayahudi, hayakuwa yanaaminika, hususa yakiwa yanatoka ndani ya vinywa vya wanawake na watoto. Mafarisayo walikuwa wanaomba hivi: Mungu, nakushukuru kwa sababu hukuniumba mtoto wala mwanamke. Kwa hivyo kuwa mwanamke ulikuwa uonekane, lakini haukuwa na sauti. Fungu la 8 na kuendelea, anaomba anasema, Mungu, ninaomba na mimi upate kunifunulia, uniambie yale masharti ambayo uliambia mke wangu. Na yeye anataka yasikie from the horse's mouth, kwa sababu hataki kuyaamini tu, kwa sababu mke wake alifunuliwa. Basi maneno haya yanazidi kusonga kwa uzuri, na tunapofika fungu la 18, fungu la 18, Waamuzi 13 fungu la 18, huyu malaika wa Bwana akamwambia, kwani wewe kuniuliza jina langu? Kwa kuwa jina hilo ni la ajabu. Malaika anaanza kuulizwa sasa na Manoa, kwa sababu sasa Mungu amejibu maombi ya Manoa katika huu mpango wa wokovu. Lolote lile tutakaloliomba kwa jina la Yesu hana budi kujibu maombi yetu. Sasa Manoa anauliza malaika, na jina lako ni lipi? Malaika anakuambia jina langu hata nikuambie ni la ajabu sana, hiyo isikuhusu, lakini cha mno cha msingi ni kwamba nimeleta habari njema. Manoa akafanya pendekezo kwamba hebu basi tufanye kafara. Unajua kitu kinachotangulia ni ahadi. Ahadi ya Samsoni kuzaliwa inatangulia, sio sadaka. Sadaka inakuja kama kitu cha pili, kwamba umegundua ni kwa nini umeokolewa. Watu wengi sana hawajafahamu kwa nini tunatoa zaka na sadaka. Hatutoi zaka na sadaka ili tuokolewe. Kama unatoa zaka na sadaka ili uokolewe, hautaenda mbinguni, kwa sababu mbinguni haiwezi ikanunuliwa na chochote kile. Haiwezi ikanunuliwa na pesa ambayo imechorwa ndovu, haiwezi ikanunuliwa na dola, haiwezi katukatu, haiwezi. Lakini tunatoa zaka na sadaka kwa sababu tayari tumeokolewa, tumealikwa na kuokolewa katika ufalme wake. Manoa hatoi zaka, hatoi yale matoleo ambayo yametajwa hapa ya mbuzi na unga, kwa sababu alikuwa anataka mtoto. Hapana, ahadi ya mtoto ilikuwa imekwisha tolewa, lakini kwa sababu anataka Mungu aafikishe matumaini yale yaafikie ili yaje haraka, basi anafanya kitu kingine mahali ambapo tunaenda kukita mizizi kwa muda huu mfupi. Fungu la 19, Biblia inasema, basi Manoa akamtwaa yule mwana mbuzi pamoja na sadaka ya unga, akamtolea Bwana hapo juu ya mwamba. Huyu malaika akatenda la ajabu. Manoa na mkewe wakaangalia. Andiko libarikiwa kwa jina la Yesu. Biblia inasema Manoa akachukua mwanambuzi na unga na sadaka ile ya kuteketezwa akaiweka katika mwamba. Ukumbuke kuna theolojia inayohusu mwamba, kwamba Yesu ndiye mwamba, yeye ndiye jiwe lile la pembeni lililokataliwa na waashi. Basi akachukua ile sadaka ya kuteketeza akaiweka juu ya mwamba. Na walipokuwa wanafanya hii sadaka ya kuteketeza, tunaona fungu la 20. Kwa maana ikawa mara huo mwali wa moto ulipopaa juu mbinguni kutoka pale madhabahuni, huyo malaika wa Bwana akapaa katika mwali wa moto wa madhabahu. Nao Manoa na mkewe wakaangalia, wakainama kifudifudi. Wakati sadaka ile inaendelea kuteketea na imagery ama taswira ambayo imejengwa katika fungu hili la moto kuwaka Inafananishwa na taswira ambayo imejengwa katika kitabu cha Kutoka 3 fungu la 2. Musa yuko pale jangwani na Mungu anajifunua katika mfano wa moto ambao kichaka kilikuwa kinawaka moto lakini hakiteketei. Katika Agano la Kale wingu na moto vilikuwa vinaashiria uwepo wake Mwenyezi Mungu. Wana wa Israeli waliongozwa na Mwenyezi Mungu usiku through the pillar of fire. Waliongozwa na nguzo ya moto. Hiyo ilikuwa ni usiku, na mchana waliongozwa na wingu. Wingu, kwa sababu jangwani kuna jua kali sana ambalo lingewaangamiza. Hivyo basi vitu hivyo viwili vilikuwa vinaashiria uwepo wake Mwenyezi Mungu. Hivyo basi katika muktadha ambao umetajwa hapa, ule mwali wa moto ambao ulionekana pale na malaika wa Bwana akafanya la ajabu, malaika wa Bwana akafanya la mno, akaingia ndani ya ule mwali wa moto, akapaa ndani ya ule mwali wa moto. Wakashangaa Manoa na mke wake wakaanguka kifudifudi wakasujudu. Alafu maneno haya ambayo yametajwa hapa, malaika anapaa kwenda mbinguni kuonyesha kwamba sadaka yao ya kuteketezwa imekubalika. Zamani walikuwa wanafanya sadaka za kuteketezwa, na zile sadaka za kuteketezwa manabii wa zamani na mashujaa wa zamani walikuwa wanafanya sadaka za kuteketeza. Na Ayubu 1 fungu la 5 inatuwakilishia kisa kingine ambacho Ayubu alikuwa anaamka asubuhi na mapema, anaenda kutolea watoto wao kafara za kuteketeza, namna hesabu yao ilivyokuwa. Muda si mrefu, punde si punde, mnaenda kuwa na kambi hapa Maeta. Nimesikia ni tarehe 28. Je, malaika wa Bwana atapeleka ripoti yako gani mbinguni kwamba sadaka yako imekubalika ama haijakubalika? Zamani zile ulipokuwa unatoa sadaka yako, ulikuwa unajua kwamba hii imekubalika ama hii haijakubalika. Zamani kamoshi kalikuwa kanapanda juu wima kabisa, wima. Unaona kamoshi kanaenda na kuenda na kuenda na kuenda. Lakini unapoona moshi umepanda alafu umepinda, unajua kimeumana, sadaka yangu haikukubalika. Na ndiyo sababu Kaini akagundua kwamba sadaka yake haikukubalika, akaanza kujenga wivu ndani ya maisha yake kwamba yani ndugu yangu yeye amebarikiwa, sadaka yake imekubalika, kwa sababu hata yeye aliona kwamba sadaka yake haikukubalika, ya ndugu yake Habili ilikubalika. Sasa malaika anapeleka ripoti. Fungu la 22, naomba msikilize kwa makini, wala sio kwa umasikini. Fungu la 22, Biblia inasema hivi: Manoa akamwambia mkewe, hakika yetu tutakufa sisi, kwa sababu tumemuona Mungu. Hey, Manoa, unajua familia zingine ziko na watu ambao pia hawana imani. Wanaabudu, lakini wanaabudu wakiwa na wasiwasi, wakiwa na imani, na imani hapa, imani ndogo. Baada ya kuona muonekano ule, wa malaika ameingia ndani ya mwali wa moto na akapaa kwenda mbinguni. Manoa akasema hakika tutakufa, hakika tutakufa. Lakini naomba usikilize mke wake anasema nini. Fungu la 23 Biblia inasema hivi: lakini mkewe akamwambia, kama Bwana angetaka kutuua, hangepokea sadaka ya kuteketezwa wala sadaka ya unga mikononi mwetu, wala hangetuonyesha mambo hayo yote, wala hangetuambia mambo kama hayo wakati huu. Mke wake anamwambia hapana, umekosea, umekosea. Yaani Manoa alikuwa na imani ndogo, alikuwa na imani ndogo. Mke wake alikuwa na imani chanya, imani ambayo ilikuwa imepanda juu na ya imani ya mume wake. Unajua kwa familia unaweza ukapata familia mke na mume wanakaa Anania na Safira, wanakaa hiyo style. Lakini ukipata mtu mmoja ambaye anaweza kuokoa mwingine ni nafuu. Unaweza ukapata familia zingine wanakaa kama ile mandazi inaitwa kangumu, hakuna mtu anasaidia mwingine, kila mtu mkono birika. Hata wakati Mungu amejifunua, watu wengine hawajui kwamba ni Mungu amejifunua. Kuna wakati Mungu anafanya maajabu katika maisha yetu, lakini hatugundui kila ambacho Mungu amekifanya katika maisha yetu. Mke wake akamwambia, mimi sioni kwamba tunaenda kufa. Unajua kuna watu hata baada ya kutoa zaka, wakitoa na sadaka, bado wanalalamika, wanasema naona kama ninaishiwa. Wanahitaji watu kama hawa, kama wamejaa kanisani, wasaidiwe, wasaidiwe kwamba ni kwa jinsi gani, ni kwa namna gani tukisha kuwa tumefanya sehemu yetu, kwamba Mungu baraka zile bila shaka zitatujia. Hivyo basi mimi ninakupa changamoto mchana huu wa leo, na changamoto yangu kwa ile sadaka ambayo unaipata na kuitoa kwa matoleo yako ya shamba. Na ninajua kama wakati kama huu tumevuna, wakati kama huu tumevuna mahindi, tumevuna mtama, tumevuna mazao mbalimbali. Je, unakumbuka kutoa sadaka yako na kuipeleka mbele zake Mwenyezi Mungu, ama unafanyaje? Kwa wale ambao mnapata mishahara, kwa wale ambao mnafanya biashara, je, mnawakilisha sadaka yenu mbele za Mungu ili malaika wapeleke ripoti? Kila wakati tunapotoa sadaka zetu, malaika anapeleka ripoti yake nzuri mbinguni kwamba umefanya wajibu wako kwa kushukuru kwamba umewahi kuokolewa na Bwana wetu Yesu Kristo. Muda si mrefu kama mlivyotajiwa, kambi linakuja. Na kambi kama kambi linakuja, basi inafaa kila mmoja ajiwakilishe mbele zake Mwenyezi Mungu, kwa sababu harusi hiyo ya kambi imeandaliwa kwa ajili ya Mungu muumba wa mbingu na nchi, bahari na chemichemi za maji. Yeye mwenyewe ndiye mwenye harusi, yeye ndiye aliyetukomboa, sio kutokana na mikono ya Wafilisti, lakini mikononi mwa shetani na dunia, ili daima dawamu tuabudu miguuni pake na kumtukuza na kusema umestahili kuabudiwa, kwa sababu ulimwaga damu yako pale Golgotha msalabani. Hivyo basi, wakati wowote ule ambao umepewa fursa ya kuabudu kwa matoleo yako ya zaka na sadaka, basi hakikisha umejenga madhabahu. Hawa waliweka madhabahu yako kwenye mwamba. Tayarisha madhabahu. Madhabahu yako iwe pale nyumbani, madhabahu yako iwe pale shuleni. Unajua hata wanafunzi wengine wanafikiria pocket money yao iwezi kuwa Iweze kuwa msingi ya madhabahu. Kama huwezi kujifunza kuwa mwaminifu kwa hicho kidogo, hata ukiwa mkubwa huo na hela nyingi, na kuambia utakuwa hata Nairobi pale wazazi wako watalala njaa nyumbani, kwa sababu ile hela utakuwa unapata kama mshahara 300,000, utaona bado haitoshi, kwa sababu haukuanza na msingi wa madhabahu. Wakati tulikuwa tunasoma shuleni, tukipewa pocket money tulikuwa tunatoa, na wale wote ambao tulikuwa tuna practice kutoa, malaika akipeleka ripoti mbinguni, basi tulibarikiwa sana. Na kuna watu wengi sana wanakaa kanisani wakiwa makini sana, na hao ndio wanakuwa na wivu kama ya Kaini. Hivyo basi kila mmoja wetu tumepewa fursa ujikague, uzungumze na nafsi yako kwamba ni ripoti gani malaika atapeleka mbinguni wakati huu wa kambi, wakati wowote ule ambao tunatoa zaka na sadaka. Kwa wazo hilo la mchana huu wa leo, tumakinika kwalo kwa jina la Yesu, amen. Tusimame tuombe. Asante. Tunaomba. Baba Mtakatifu, tunakuja mbele ya kiti chako cha neema na cha enzi, tukikabidhi himaya hii ya wana wako na binti zako uliowaita kutoka duniani ili watangaze fadhili zako hapa duniani. Baba wa mbinguni, miongoni mwa hawa kuna wale ambao ndoa zao ziko katika njia panda. Miongoni mwa hawa kuna wale ambao ni wagonjwa wa kimwili. Miongoni mwa hawa kuna wale maisha yao yamevunjika vipande vipande. Miongoni mwa hawa kuna wale watoto wao wamekuwa watovu wa nidhamu. Miongoni mwa hawa kuna wale hawana amani hata katika usingizi wao. Baba wa mbinguni, wewe mwenyewe tunafahamu fika kwamba unajua mahitaji yetu. Tunaomba ukutane na mahitaji ya kila mmoja wetu kulingana na mapenzi yako. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.